Yes, bana, huwezi amini bana, leo kwenye mamlaka ya michezo, headquarters ya mfalme wa soka, headquarters ya Friji Bovu, leo nimekutana na mwamba kabisa, mtaalamu. Leo imebidi aje anitembelee hapa bana, kuja kunisalimia, na kusalimiana kwetu hatumalizi tu hapa kwa ajili ya kunywa labda maji, kunywa soda, kujinywea, kujilia kama lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima tupige story na wadau wetu wafurahie michezo. Cha kufanya niwe kusubscribe hapo, kulike, comment, kushare. Nenda pale kwenye Mfalme wa Soka alafu na subscribe, lakini pia nenda pale kwenye Simba Pro au Simba PRO pale kwenye YouTube channel utamkuta mwamba hapa Dullah Heavyweight au Heavyweight Dullah, utamkuta pale kwa uzuri kweli kweli, miongoni mwa wataalamu ambao wamevishwa crown hiyo juzi na semaji la CAF Ahmed Ally mara baada ya kuona video zake zikitembea mitandaoni na akimrecognize kwamba mmoja wa wachambuzi bora kabisa upcoming ambao wanakuja kwa kasi. Nami nikasema mimi nani nisimwalike kwenye headquarters za Mfalme wa Soka kwa ajili ya kupiga naye mastori mengi sana. Huyu ni mshikaji wangu bana, mambo vipi?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Mambo vizuri.
Safi.
Bwana umeenda mbali, uko hewani sana ndugu yangu.
Tunajua hizi mbegu za Kisomali hizi ndugu yangu.
Mbegu za wapi hizi? Ah, mmechanganya changanya.
Tumechanganya changanya kidogo, sio mbaya.
Mama baba.
Ah, baba.
Baba ana misele mingi.
Misele, unajua hapa na pale.
Ukapatikana Heavyweight.
Heavyweight mwamba kabisa.
Hiyo Heavyweight nani alikupa?
Dai bwana, ili jina mimi nilitunukiwa kutokana na unajua kuna siku nilikuwa natoa toa uchambuzi. Kuna jamaa akasema, da mwanangu hizo data zimekaa ki heavyweight.
Ehe.
Unajua basi alivyosema hivyo na mimi nikaona ah, ili jina mbona kama linaenda mjini kabisa hili.
Nani?
Na toka nimepewa ili jina la heavyweight mambo yanaonekana si haba ya watu wameanza kuelewa.
Ndio. Kwa baraka sana. Mambo yanaonekana. Mimi nakumbuka for the first time naanza kufanya kazi na wewe ilikuwa 2022, mwishoni mwa 2022 23. Nakumbuka ndio kipindi ambapo tuligundua kwamba una kipaji kikubwa sana, na baada ya hapo ukajiendeleza mwenyewe.
Ndio.
Lakini hapo awali nakumbuka mara ya kwanza ulinitafuta na mimi pia niliwahi kusukuma baadhi ya ndoto zako.
Ndio.
Labda kwa mara ya kwanza watu wanataka kusikia hiyo scenario.
Na of course ilikuwa ni msimu wa 2021 22, sio 22 23, ilikuwa 21 22.
Ndio.
Na of course wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza, labda niweke wazi leo, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kujua kwamba mimi nina uwezo wa kuchambua, kwa sababu mimi kipindi kile wakati nakuja redioni Sibuka nilikuwa nafanya biashara tu za kawaida, nauza zangu matunda, juisi nini pale soko la Ilala.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye ulivyonialika redioni na ukawa unanipa vile vipindi vikanijenga, kwa sababu ulinipa vipindi vya kutengeneza content za YouTube, lakini hata ulivyokuwa unanialika naweza kukutana na baadhi ya wachambuzi pale kwenye Sibuka FM, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Nikawa nimepata watu ambao wameendelea kuniaminisha kwamba wewe una kitu, na nilisubiri muda mrefu sana kabla ya kuanza kupata recognition ambayo inastahili. Kwa hiyo nikupe maua yako ndugu yangu, uliweza kuona kitu kikubwa, na naamini bado sijafika safari, lakini at least mwanga unaonekana.
Kabisa. Mimi nafurahi kwa sababu naona mapambano yako, naona mipango yako, naona fujo zako mitandaoni, naona fujo zako YouTube, na tayari viongozi wengi wa mpira hapa nchini wameelewa kile ambacho nakifanya kutokana na database yako ni kubwa hasa, wanasema memory card yako ni kubwa hasa katika eneo la kutafiti na kuweka vitu kichwani na mwisho wa siku kuwasilisha kwa jamii. Watu wamekuwa wakipokea kwa ukubwa wake, hasa kwenye page yako ya Instagram The Heavyweight Dullah, umekuwa ukifanya mambo makubwa sana pia na kwenye YouTube channel ile ya Simba PRO umekuwa ukifanya makubwa sana. So shout out sana kwako kwa sababu hujakata tamaa, uliendelea kuongeza juhudi na tukiwa tunawasiliana pia tunapeana moyo. Leo umeingia hapa kwenye miongoni mwa channel ambazo zinakuwa na misumari sana, Nyundo za Friji Bovu.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye Nyundo za Friji Bovu?
Of course kitu ambacho kinanivutia ni jinsi ambavyo umekuwa ukianalyze. Unajua mimi ni mtu ambaye pia napenda kuanalyze na kila mtu ana aina yake ya kuanalyze.
Yeah. Yes.
Wewe mara nyingi umekuwa ukitoa vitu ambavyo kwenye nyeupe unaweka nyeupe, kwenye nyeusi unaweka nyeusi.
Yes.
Hichi kitu mimi huwa napenda sana kufanya kazi na watu ambao hawataki unafiki.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini uanze kuwaaminisha watu kitu fulani kwa ajili ya kutengeneza balance?
Yes.
Na hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba eti ukitaka kuwa mchambuzi mzuri au ukitaka kuwa mtu mzuri ambao unazungumzia mipira kwa ukubwa lazima ubalance, kwamba kwenye nyeusi sema hii blue, kwenye blue weka hii nyeusi. Na ndio maana hata kipindi Ahmed ananipongeza aliniambia kwamba unafanya kazi nzuri, lakini endelea hivyo hivyo, yani kwenye nyeusi weka nyeusi, na akataja timu pale fulani akasema hii itakuchukia kwa sababu hao wanapenda kwenye blue weke nyeusi.
Yes.
Na ndio maana Labda nikukumbushe hapo hapo, kabla ya mchezo wa Simba na Azam FC nikasema Chama, Jean Charles Ahoua pamoja na Feisal Salum ndio namba 10 bora zaidi kwenye ligi.
Yeah, wanapenda kusifiwa.
Nilisema before mchezo, unakumbuka eh?
Ulisema kumbuka, ndio.
Na nilivyosema watu wakaja wakasema kuna wachezaji wengine wakina Pacome, wakina Chama, wakina Stefan Aziz Ki wote namba 10 na maana sio wazuri.
Hujawataja.
Nikasema namba 10 wazuri zaidi kwenye ligi ni Feisal Salum kwa sasa hivi pamoja na Jean Charles Ahoua.
Janja.
Hawa ndo icon kwenye eneo la kiungo mshambuliaji.
Yes.
Na sikuongea hivi hivi, nilikuwa na fakti zangu, na ndio maana mpaka mchezo unamalizika tayari wana goal contribution na hao wawili tu goal contribution ya mabao 31.
Yeah.
Ni goal contribution nyingi kuliko Chama, Pacome na Stefan Aziz Ki combined ambao wamecombine mabao 28. Sasa wapi nilikosea?
Hujakosea, na hapo umesema kitu ambacho kikaja kikatokea na ndio faida, na sio mara moja.
Na
Nimeshawahi kuona umetoa ushauri kwamba kuna mechi nafikiri ya Fountain Gate na Simba ile before match uliongea kitu na kikaenda kikatokea kwamba wakifanya masiara zile back pass ambazo wanakuwa wanarudisha sana mipira nyuma, na ukasema Fadlu aongee na mabeki wake kurudisha pasi nyuma itawaletea madhara, lakini uliona wanatamanishana sana kurudisha mipira nyuma, mara Ladack Chasambi akapiga moja kwa moja akajifunga. Kwa unakuwa na kuona na una jicho hilo la kunusa hatari mapema kabla tukio umekwishaona. Hilo lazima tumpongeze, na hata jana umezungumza likatokea. Nimeona tumepost kwenye page ya Instagram pale a few moments later umezungumza, alafu a few moments later kilichotokea kaenda kutokea.
Nimetokea.
Hiyo ni kitu ambacho sio kila mtu anafanya.
Yani nilitoa reference nikasema before mchezo niliwaambia wadau wanaonifuatilia kwamba Azam FC ni timu ambayo ni timu tishio zaidi kuliko hata Simba na Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu Azam, kwanza nikwambie kitu kimoja bwana Dave, mpaka Simba wanaenda kucheza na Azam FC, Azam hajapoteza mchezo ambao wamemiliki mpira chini ya 50%.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yaani manake Azam wakikuheshimu wakakupa mpira, hiyo mechi wanakufunga. Yaani Azam akisema bana wewe cheza mpira, hiyo mechi wanakufunga Azam. Lakini msimu huu Simba ndio inakuwa timu ya kwanza kutoa sare na Azam pindi ambapo wamesurrender possession. Yanga walifungwa, JKT walifungwa, KMC walifungwa, Singida Black Stars walifungwa, na timu zote nilizokutajia hizi zilimiliki mpira kwa kiwango kikubwa kuliko Azam FC. Kwa hiyo jana Simba anakuwa timu ya kwanza kupata sare dhidi ya Azam FC iliyokuheshimu.
Wakitaka kutupia.
Kwa hiyo hapo tu peke yake unatakiwa uelewe kwamba jana Simba alikuwa na mchezo mgumu kuliko mchezo watakwenda kuface dhidi ya Yanga. Hilo nimeshaweka tick.
Ndio.
Lakini jingine ni kwamba Simba anatakiwa apewe heshima kwa hiyo pointi moja kutokana na tabia za Azam FC. Alafu jambo la pili nikasema na limeenda kutokea, nikasema hivi, miongoni mwa kitu ambacho Azam FC wako nacho ni kwamba ukipoteza mpira kwenye hafu yako, especially kwenye eneo la kiungo, kuna asilimia zaidi ya 60 kuadhibiwa, na limeenda kutokea. Fabrice Ngoma alipoteza mpira ambao Feisal aliutumia vizuri kuweka kwa Iddi Nado ambao alizalisha assist ya bao, si ndio? Nikatoa reference nikasema katika mchezo dhidi ya KMC watu kama wamefuatilia, zilitokea scenarios hizo mara mbili. Mchezo ule ulimalizika kwa Azam kushinda kwa mabao 4-0. Mara mbili viungo wa KMC wanapokonywa mpira kwenye eneo la midfield na inaenda kuzalisha bao, na mabao yote haya Feitoto anahusika kama ambavyo alivyohusika jana dhidi ya Simba, umeelewa? Goli la kwanza Nasor Saadun alimpoka mpira Elias Mao baadaye yule Feitoto akauchukua akauweka kwa Iddi Nado. Safari hii Iddi Nado alifunga bao, hakutoa assist. Na mchezo huo huo Kenny Ali Mwangungu anapoteza mpira dhidi ya Lusajo kwenye eneo la midfield kama ilivyotokea jana. Mpira unawekwa tena kwa Lusajo ambaye baada ya kupokea ule mpira akauweka kwa Feitoto kisha akafanya movement kwenye half space akaenda kufunga bao. Nikasema Simba wanatakiwa wahakikishe hawapotezi mpira eneo la katikati dhidi ya Azam FC kwa sababu wana hizi tabia za kukufunga pindi ambapo unapoteza mpira kwenye midfield. Nilisema, lakini kuna watu walikuwa wanaona kama naropoka, imeenda kutokea.
Yakatokea.
Na hata nilivyosema Stefan Aziz, namaanisha Jean Charles Ahoua pamoja na huyu Feisal Salum Feitoto ndo namba 10 bora zaidi kwenye ligi, pia imeenda kutokea sababu wao ndo wametoa pasi za ambazo zilienda kudecide mchezo
Yes, tena pasi za maana, mfano Jean Charles huwa amepiga foul kali sana.
ambao sio mara moja. Hata mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC aliweza kupiga foul ya design hiyo hiyo ikawa attempted na Kibu Dennis, si ndio?
Yes. Kibu Denis. Yeah.
Baadaye Fabrice ndo akaumalizia.
Yeah.
Lakini kuna mchezo mwingine pia dhidi ya Tabora United aliweza kupiga free kick ya design kama ile ambayo no, ilikuwa sio free kick, ilikuwa ni result ya mpira wa kona.
Yeah. Ilikuwa ni yes.
Akaupiga ukachezwa na ukafungwa bao na Che Malone, ambayo inakuwa ni bao la pili kufungwa na beki kutoka kwenye cross ya Jean Charles Ahoua.
Yeah. Hapo.
Kwa hiyo ina maana habahatishi vile vitu wanavyovifanya. Alafu watu wa Tanzania wakija wanameza kwamba huyu alikuwa MVP. Ni kweli alikuwa MVP tu, lakini kuna vitu hawavitaji. Hakuwa tu MVP, Alikula tuzo nyingine ambayo watu sijai kusikia wanaizungumzia kabla ya kuja hapa. Alikula tuzo ya kiungo mshambuliaji bora akiwazidi Mohamed Sila wa Racing Club, amemzidi Yaya Sogodogo wa Soa Academy, Sudi Avila umenelewa wa Limani Yakuba Sila Sasandra pamoja na Dramane Konate wa San Pedro. Hawa wote kawazidi, alafu tuzo kaichukua yeye ya kiungo mshambuliaji bora kipindi huko Ligue 1 ya Ivory Coast. Alafu anakuwa MVP mdogo zaidi kuchukua tuzo ndani ya misimu 10 mfululizo.
Wow.
Alafu mchezaji kama huyu unakuja unasema sio namba 10 bora kwenye ligi kwa sasa, na still tayari ana contribution ya mabao 16, mabao mengi zaidi kuliko kiungo mshambuliaji yoyote kwenye ligi so far.
Ah.
Na kama hujui pia niongeze hapo kwamba contribution ya mabao ya Feitoto pamoja na Jean Charles Ahoua combine ni mabao mengi zaidi kuliko timu za ligi kuu ambazo zimefunga mabao. Timu 13 hazijafika mabao 30. Timu 13.
Ngoja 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 ngoja. Yaani contribution ya Feisal Salum combine yake na Jean Charles Ahoua, hakuna timu za ligi kuu ambazo zinafikia.
Yaani timu tatu peke yake ndo zina mabao mengi kuliko contribution hii. Azam, Yanga, zingine zote zilizobakia, fuatilia kama kuna timu imefikisha mabao 30.
Na Simba. Hakuna.
Fuatilia. Kwa hawa jamaa
Hata wakina Atabada hamna kitu.
wawili tu wamefikisha mabao 31. Imagine, nimesikia kuna mchambuzi kabla mchezo eti alikuwa na underrate mchezo kati ya Azam na Simba.
Ana underrate kivipi wakati hauna mvuto kiaje, wakati Feisal mpaka sasa hivi yeye ndo top assist mpaka sasa hivi ana assist 11.
Yaani kwamba anasema hauna mvuto.
Jean Charles Ahoua tayari ameshahusika kabla ya mechi ya jana kwenye goli 15, kwa maana amefunga 10, ana assist 5 kabla ya mechi ya jana. Unapokuwa na wachezaji wenye ubora wa namna hiyo, ma playmaker wenye ubora namna hiyo, unaweza ukarate mchezo kama mchezo mbovu.
Ndo hapo sasa.
Mchambuzi huyo ni nani?
Kwanza nilichoka. Alafu nimesikia anaitwa Dominic Salamba. Alafu sasa nikachoka, nikasema hivi ni kama katika mazungumzo yake alikuwa anaona kama anaweka vitu kama vile ionekane Simba na Azam ni kama kuna favor fulani wanafanyiana. Umeelewa?
Kama kuna undugu
Wakati Dave, nafikiri unakumbuka mara ya mwisho Simba kupata ushindi nje ndani, yani maana yake home and away kwenye ligi kuu ni msimu wa 2019-20.
wa Azam 20, yes.
Baada ya hapo Simba na Yanga, Simba na Azam kila zikikutana
Mmoja anapata, mmoja anapoteza.
lazima kuna mgawanyo wa alama, lazima kuwe kuna sare.
Kama sio points 4, yes.
Umeelewa? Toka mwaka 2019-20 ndio Simba anashinda nje ndani. Sasa kwa tafsiri hiyo hapo unapata picha kwamba hamna kitu.
Mimi nafikiri watu walikuwa wanataka kubalance kwamba Simba na Azam ni familia kama ambavyo imekuwa Yanga na Singida Black Stars, na sijawahi kuona ufamilia wa Simba na Azam FC kwa sababu Azam mara zote wamekuwa wakikupa A list ya kikosi chake, kwa maana top players wanaanza kwenye kikosi, lakini Yanga wanapokutana na Singida Black Stars utaona fourth options, sio third options, fourth option. Baadhi ya wachezaji ambao hawapataki kabisa nafasi ya kucheza ndo wanacheza, kina Hata Bada, kina Soa wako nje, kina Damaro wako nje, kina mtu kama Anton Trabi yuko nje, kina Andy Kofi Cyril yuko nje, Jonathan Soa.
Hawapati namba kabisa. Jonathan Sowah ambaye alikuwa na debut nzuri, umeelewa?
Yes.
Sasa wewe
Alafu Azam cheki players ambao wameanza nao.
wameanza na wachezaji ambao hakukuwa na malalamiko eti ya kikosi kwamba, na nilisema before nikasema mechi ya Simba na Azam huwezi ukasikia kuna malalamiko eti huyu kapanga kikosi B, huyu kapanga kikosi nini, na mpaka tunaingia kwenye huu mchezo katika mzunguko wa kwanza, mchezo ambao ulizalisha fouls nyingi ni wa Azam na Simba Sports Club, si ndio?
Yes, yeah.
Fouls 33, umeelewa? Fouls moja pungufu dhidi ya dabi yenyewe ya Kariakoo. Yaani dabi ya Kariakoo ilikuwa fouls 30, alafu mechi ya Yanga na Azam ilikuwa ina fouls 23.
Moja tu imempendea. 30.
Haya, niambie mechi gani ambayo ina matumizi ya nguvu kuzidi mechi ya Simba na Azam?
Simba na Azam jana
Sasa anatokea mtu alafu hapo hapo mimi nipongeze Azam FC na Simba. Jana tumeshuhudia mechi bora zaidi kwenye msimu huu so far.
kuliko dabi ambayo tuliwahi kuishuhudia ile ya Kariakoo.
Yaani msimu toka umeanza. Msimu toka umeanza. Dabi ya Kariakoo imevurugwa. Dabi ya Kariakoo kulikuwa kuna matukio mengi ya mwamuzi kuifavor timu ya Yanga ambayo kiuhalisia iliondoa ile ladha ya dabi, kwa sababu kama Simba wangeweza kupewa penalty ambazo wamepewa, maybe tungeona mchezo mzuri zaidi na ushindani ungekuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Lakini sasa jana hatukuona hayo mambo, lakini pia naipongeza Simba na Azam kwa kutupa mchezo bora zaidi kwenye msimu huu, kwa sababu mechi ilikuwa ina ushindani wa kweli, hakukuwa na ile utepoteshaji wa matokeo, yani ushindani ulikuwepo. Mechi hii mimi naipa, mimi kama Heavyweight, mechi hii naivesha kitambaa au crown ile kwamba hii ndio mechi bora zaidi so far tulioishuhudia kwenye ligi. Na pia namshukuru Azam kwa kwenda kutupa dabi nzuri zaidi ya tarehe 8, kwa sababu matokeo haya automatically Simba atang'ata meno kuelekea mechi ya tarehe 8. Yaani hakuna namna yote Simba atataka Yanga ashinde au apate sare, hakuna namna yote. Kwa hiyo tafsiri hiyo na Yanga the same, atahitaji yeye pia kumfunga Simba au kupata naye sare ili aweze kujihakikishia nafasi ya kuendelea kusalia juu kwenye kilele cha ligi. Hebu imagine huu mvuto unavyokuwa. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa inakuja inatupa kitu cha ziada kuelekea mechi ya tarehe 8. Ndio maana namshukuru Azam kwa vitu viwili. Mechi kali, lakini ametupa dabi nzuri ya tarehe 8.
Kwa hiyo unataka kuambia wachambuzi wengi wanachambua kwa kuegemea au wanachambua kwa miemko. Maana kama mchambuzi ata underrate derby ya Mzizima na takwimu zinaongea ni miongoni mwa dabi bora kwa sababu 2019 20 ni mbali sana, ndio Simba anachukua ushindi home and away, lakini hapo atachukua tatu, moja lazima atasare. Lakini imagine tunapata mchezo mgumu namna ile.
Yeah.
Na hebu tuangalie kitu kimoja, tuachane na wachambuzi of course, tusiwape sana ya time kwa sababu kila mmoja anachambua kwa hisia na tusipeleke hisia, lakini mwisho wa siku hebu tuangalie jana Simba wanaonekana kama hawakufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya mara zote. Wamejaribu kucheza mpira wao, lakini kuna makosa mengi sana ambayo yalikuwa waziwazi. Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma tumejua na tunafahamu ubora wao umekuwa bora sana, lakini namna ambavyo jana wamecheza, uliona jana kuna delay nyingi sana za Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma kosa alilofanya na goli kafungwa dakika ya kwanza, unadhani ilimtoa mchezoni ama tu hakuwa katika sehemu ya mchezo wa siku ya jana?
Fabrice Ngoma jana alikuwa na performance average. Na mimi naelewa kwa sababu mimi nimewahi kuzungumza mara nyingi. Ile build up structure anayotumia Fadlu haiendani na jinsi ambavyo impact anayoitaka yeye. Na mara nyingi nikasema kiungo yote utakayomintroduce pale anaweza akakutana na changamoto kwa sababu Fadlu kwanza ma fullbacks wake wote wanacheza juu. Automatically ambaye anakuwa na kazi kubwa ya kuprogress mipira eneo la katikati ni either Fabrice pamoja na Yusuf Kagoma, ile pivot.
Ndio.
Kwa sababu Che Malone nyuma pamoja na Brother Hamza hawapressiwi moja kwa moja. Yaani timu pinzani inakuwa ina press kuanzia eneo la katikati. Kwa hiyo ina maana hata wale wanaotakiwa kumpress Brother pamoja na Che Malone wanampress huyo huyo kiungo wako. Ina maana kiungo wako anajikuta kwenye scenario ya wachezaji wengi dhidi yake na anakuwa anapata kigugumizi cha kuweza kufanya maamuzi. Na ndio maana hata wakati Fabrice anashindwa kutoa pasi accurate katika mchezo wa jana, utaona pale kulikuwa kuna wachezaji watatu wa Azam dhidi yake. Kwa hiyo hiyo peke yake tu inatakiwa ibadilishwe. Ma fullbacks muda mwingine wakati timu inafanya build up, bora wasiende juu sana ili kutoa ile option ya uwezo wa kumpa pasi. Na kiungo akishakuwa ametoa pasi mbovu ikaenda kuzalisha turnover ya bao, automatically kimchezo atatoka mchezoni. Na ni kitu cha kawaida ambacho nimekizungumza na nimezungumza mara nyingi sana, nikasema build up ya Simba inatakiwa iboreshwe hapo. Hilo eneo muhimu sana kwa sababu timu ikikaba kwenye mid block, eneo la katikati ya uwanja wapinzani wanakuwa wengi.
Ndio.
Kama unategemea tu viungo wako tu wawepo pale dhidi ya namba kubwa ya wapinzani, ambapo kunakuwa kuna forward line, kunakuwa kuna midfield line, zote zipo compacted kwenye eneo la katikati. Wewe una safu tu ya kiungo, maana yake unajikuta una wachezaji wengi dhidi yako, utashindwa kuprogress mipira, na ndio kitu ambacho kimetokea, na sio kwa bahati mbaya. Hata mchezo dhidi ya Al Hilal, Simba waliconcede attempt tatu ambazo ziliweza kuwa saved, ambazo zingeweza kuzalisha mabao katika mchezo wa kirafiki, ni kwa sababu ya makosa ya build up ya Simba. Na hili jambo nikalisema. Kwa hiyo hapo moja kwa moja kwa akili ya haraka haraka mtu atamlaumu Fabrice Ngoma, si ndio?
Ndio.
Lakini kiuhalisia structure ile ya Imbebi ya build up.